يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فإن من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أعماله في دنياه وأخراه. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. الآية. يقول الحافظ ابن كثير رحمه الله: يقول الله تعالى ناهيا عباده المؤمنين عن كثير من الظن، وهو التهمة والتخون للأهل والأقارب والناس في غير محله، لأن بعض ذلك يكون إثما محضا، فليتجنب كثيرا منه احتياطا. وقال العلامة السعدي رحمه الله: نهى الله تعالى عن كثير من الظن السوء بالمؤمن، فإن بعض الظن إثم، وذلك كالظن الخالي من الحقيقة والقرينة، وكظن السوء الذي يقترن به كثير من الأقوال والأفعال المحرمة، فإن بقاء ظن السوء بالقلب لا يقتصر صاحبه على مجرد ذلك، بل لا يزال به حتى يقول ما لا ينبغي ويفعل ما لا ينبغي. وفي ذلك أيضا إساءة الظن بالمسلم وبغضه وعداوته المأمور بخلاف ذلك. انتهى كلامه رحمه الله. أيها المسلمون، لقد حث الإسلام في نصوص كثيرة على أهمية الأخوة الإيمانية وأعلى من شأنها، وحرم كثيرا من الأمور التي تؤدي إلى زعزعة هذه الأخوة وضعفها وهدمها. أيها المسلمون، Uislamu umehimiza sana undugu katika imani, na umetaja fadhila kadhaa na uzito wa hili jambo, bali Mtume alayhi salatu wassalam akalifanya jambo hilo ni katika misingi ya iman na ni katika mambo ya kupa nguvu iman. Lidhalika utakuta kisheria kila jambo ambalo kwamba lenye kuzorotesha huu undugu au kudhoofisha huu undugu au kuuondosha huu undugu kabisa, utakuta jambo hilo limekatazwa. Limekatazwa ili isiwe ndio sababu ya huu undugu kuharibika na kuondoka. Na ni katika mambo ambayo kwamba yanasababisha kuharibu undugu wa kiiman ni su'u dhann bil muslim.
سوء الظن بالمسلم, kumdhania Muislamu mwenzako vibaya. Ukaamua wewe ukimuona mwenzako Muislamu wamdhania mabaya tu, pasina kutegemea hakika yoyote wala pasina kutegemea karina yoyote wala dalili yoyote. Ukimuona tu mwenzako mtu mwovu huyu, mimi ninavyomuona huyu si mtu mzuri huyu, tayari dhunun za kuzunguka kwa mujarrad kumuona Muislamu mwenzako. Jambo hili su'u dhann bil muslim la haribu undugu wetu wa Kiislamu, la vunja undugu wa kiimani. Na ndo maana sheria imelikemea kwa ukali masala ya mtu saa zote kukaa kumdhania, kudhania dhania wenzake tu. Huyu ni mtu mwovu, huenda amefanya kadha, huenda ana kadha, huenda ataka kufanya kadha. La shaka hii ni katika haramu, katika haramu zilizoharamishwa kubwa kisheria, kwa sababu athari yake ni athari mbaya sana, inapoteza undugu wa Kiislamu. Kwa hivyo saa zote kuwatuhumu Waislamu wenzako kwa mambo mabaya, hii ni jambo kwanza lenye kumfurahisha shaitani. Shaitani hasikii raha akiona umma umeshikana sawa sawa, undugu umekuwa na nguvu. Shaitani hasikii raha, anapenda kufanya tahrish, kuchochea huyu amchochee huyu. Akiona mgongano, akiona chuki baina ya Waislamu, akiona ule undugu na umeondoka umbakia ni uadui baina ya Waislamu, hapa ndipo shetani anapotaka. Kwa sababu umma ukikuwa hivyo utakuwa mdhaifu, hauwezi kusimama kutetea dini yao ukiwa umma umefarukana farukana kwa uadui uliotokea. Chanzo cha uadui nini? Ni mtu amemdhania Muislamu mwenzake mabaya, hamfikirii mwenzake khairi. La shaka ma'al asaf shadid, hili ni jambo liko na ni jambo baya sana. Hakuna karina yote, umemwona tu mwenzako pengine ametulia, huyu bwana ana dhamira mbaya, huyu onekana ana jambo baya yuwapanga kufanya. Subhanallah, attala'ta al-ghaiba, attala'ta al-ghaiba, umeona ghaiba wewe hata ukajua. La shakka hadha min at-takhminat alladhi yanfukhu fihi ash-shaytan fi qalbi al-muslim. Ili ndio akisikia ule mwingine kwamba huyu bwana ananidhania vibaya, ananidhania mambo mabaya, itaanza uadui baina yao. Kwa hivyo ndio sharia ikaharamisha jambo hilo moja kwa moja. Ayuha almuslimun, na mtume vile vile baada ya Allah, kama aya mnavyosikia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Tusifanye mambo hayo, ni mambo ya madhambi mabaya saa zote kumdhania muislamu mwenzako baya. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza jambo kama hili la kuharibu ndugu. Fi sahihain min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wadh-dhanna, iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam atupa manhaji ya kwenda kuamiliana na ndugu zetu. Iyyakum wadh-dhann, tahadharini na kudhania dhania wenzenu. Fa inna dhanna akdhabu alhadith. Dhanna isokuwa na dalili, dhanna isokuwa na mshiko wote, hili ni urongo katika mambo ya urongo makubwa ni hayo. Ni jambo la urongo mkubwa, ni jambo linaloharibu uhusiano wenu. Thumma baada dhalik, mbele kumalizia hadithi, Mtume sallam akataja mambo ambayo kwamba ni matunda ya su'udhan. Yani mtu akimdhania mwenzake mabaya, yanayofuatia ni haya. Akasema la tahassasu wala tajassasu wala tanafasu wala tahasadu wala tabaghadhu wala tadabaru. Kwa sababu huwezi kumfanyia ujasusi mtu, kumchunguza mpaka kwanza umdhanie mabaya. Sasa Mtume sallam akakukataza jambo na natija yake. Jambo amekukataza pamoja na natija yake. Alafu akakwambia hilo jambo baya natija yake utapata haramu kadhaa zitafuatia. Ukimfanyia dhana mbaya mwenzako utamtajassas, utamfanyia tajassus. Thumma baada dhalik Utaanza kumshuku, thumma baada dhalik utamfanyia munafasa, utashindana naye kwenye lile jambo, thumma baada dhalik utaanza kumuonea wivu na hasad, thumma baada dhalik utamchukia, ndio hiyo tabaghudh, thumma baada dhalik utamkata. Haya yote ni matunda ya jambo moja linaloitwa su'udhan. Lau hungefanya hiyo, haya yote hayangetokea. Hiyo ndo maana ya hadithi. Alafu mwisho sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza na jumla mzito sana ya hii hadithi. Mwisho akasema wakunu ibadallahi ikhwana. Alafu muache haya yote, la tahasadu wala wala wala. Mwisho akasema wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ndugu moja. Mafuhumu yake ni kwamba lao itapatikana hasad na tabaghud na tadabur na tanafus na tajassus, yakipatikana haya mambo undugu utakosekana. Kwa hivyo ni katika mambo yanaupinga undugu wetu ni at-tajassus wat-tahassus wat-tanafus wat-tadabur wat-tabaghud wat-taqatu', ambao haya yote ni natija ya nini? Su'udhan. Kwa hivyo su'udhan imezaa matunda yote haya. La shaka ni jambo baya sana, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi kutuambia hivi, wakunu ibadallahi ikhwana, ni kwamba undugu hautapatikana kukiwa kuna tahasud baina yetu. Undugu hautapatikana kukiwa kuna tajassus baina yetu. Undugu hautapatikana kukiwa kuna tadabur baina yetu, mpaka tuyaache haya maradhi yote ndio undugu utakuwa pamoja. Na haya maradhi yanazaliwa na mama yao. Mama yao nani? Su'udhan bil muslim. Ibadallah, la shaka hii hadithi yatupa taswira mzito sana ya dhambi au kosa kama hili. Vile vile ni katika athara za masahaba kuonya jambo hili, maneno ya al-Khalifa ar-Rashid Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda. Asema Umar amirul mu'minin radiyallahu anhu, la tadhunnanna bikalimatin kharajat min muslimin sharra, usidhanie kilma chochote kitakachokumtoka Muislamu mwenzako mwanzo usidhanie shari, usidhanie kilma kile shari. Wa anta tajidu laha min alkhairi mahmala, na wewe waweza kulitukulia lile neno lake ukalitukulia vizuri, ukalifasiri vizuri. Haina haja ulipe maana mbaya ndo mwanze kuteta. Sema ah, ndiyo, hata kama amesema haya mambo huenda huyu bwana adhania hivi, na hili jambo zuri. Mpe udhuru, yani mtolee udhuru kwanza, usifikirie kumdhania kwamba yuko kuchukia tu kwa sababu amenisema lazima amenichukia. La, huenda amejuzwa habari makosa, huenda amekusudia maana nyingine wa ghairi dhalik. Kwa hivyo hii ni wasia wa nani? Wa Umar radhiyallahu anhu. Ahibati fillah, angalieni, tazameni kwenye waqi sahi, kam min alalaqat alwudiyya zilioharibika kwa sababu ya su'udhan. Wangapi wameacha kusuhubiana sababu ya kukata urafiki nini? Amepata habari kwamba mwenzake anamdhania mabaya. Wangapi wamekatana na walikuwa marafiki hivi, ilipoingia su'udhan mmoja wao kaanza dhana mbaya, wakatengana, wakakatana. Hata baina mume na mke, wangapi wameachana na wake zao sababu nini? Mume amdhania mabaya mke au mke amdhania mabaya mume, na pengine ni auham la haqiqata laha wala qara'in, wala hakuna dalili za kuleta dhana ile. La shaka hili ni jambo mbaya, maana utakuta undugu tushaukosa, kisha tukija kufanya bahthi tukahakikisha kumbe sivyo kamwe, na sasa hasara ishapita ya kukosa ile alaka na kuharibika ile alaka sababu ya wewe kukimbilia kumdhania Muislamu mwenzako mabaya kwa haraka. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba twaugua sana, hususan asri hizi. Mimi sizungumzii mambo yale ya batil wazi ambayo hayana shaka, sizungumzii hayo. Kuna mambo ambayo kama mtu akiyafanya خلاص hii ni alama ya mtu mwovu, ma takallam hadha. Mimi nazungumzia mambo ambayo kwamba yana ihtimal, yana aujuh, au ni mambo ya mughayabat, ni ya ghaibu, hata hujui, ushaanza kumdhania ni huyu au ni huyu ndo amefanya mambo haya. La shaka hiyo ndio baba ambayo kwamba tunazungumza, na ikiwa hali ni hiyo ni makosa moja kwa moja. Ahibati fillah, Muislamu asipochunga akafungua mlango wa dhana mbaya, akamdhania mwenzake jambo baya, basi atafikia katika hali ambayo kwamba Yule mbaya mwisho atakuwa ni hafifu kumliko yeye, atafanya mabaya zaidi kumliko yule anayemdhania mabaya. Si wewe wamdhania yule mabaya, kumbe wewe yako ni mabaya zaidi kuliko yule unamdhania. Rawa al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Sikiliza hii athari ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, maneno mazito sana. Asema Abdullah bin Mas'ud kama inda al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad qala, asema la yazalu al-masruq minhu yatadhanna hatta yasira a'zama min as-sariq. La yazalu al-masruq minhu, hakomi yule aliyoibiwa kitu, hakomi kuendelea kudhania, yatadhanna yani kudhani dhani, labda ni huyu, labda ni huyu, labda ni fulani, labda ni fulani. Hakomi kuendeleza dhana zake kwamba fulani ndo amenibia, fulani ndo amenibia, akadhania kila mtu. Hatokoma na tabia hiyo hatta yasira a'zama min as-sariq, mpaka madhambi yake yatakuwa makubwa kuliko yule alomuibia. Sababu gani yule aloiba madhambi yake yamekuwa hafifu kuliko yako wewe alokuibia? Kwa sababu umefungua mlango wa dhana mbaya kwake. Ukifungua mlango wa dhana mbaya kwake, utamsengenya, utamfanyia ujasusi, utamuona aura yake ukaitoa kwa watu, umempakura mpaka ukaona aura yake, utaparaga madhambi kadhaa ambayo kwamba afadhali kuiba kama hayo. Kwa hivyo haina haja ya kusema labda ni huyu, labda ni huyu, labda ni huyu, ukaanza kuzungumza heshima yake, huyu ndo tabia yake, hawa ni asili yao, hawa ni ukoo wao kuiba, hawa kidha. Utaparaga maasi ya mengi kwa hii dhana yako mbaya. Sasa imekuwa hali yule aloiba ni na takhfif kuliko hali yako wewe ulioibiwa, kwa sababu hii suu dhann imekuparagisha madhambi kadhaa ambayo yule mwizi hakufanya. Na haya la shaka hii inatupa i'tibar kubwa. Hata kama jambo umefanywa kweli, haina haraka ukimbilie kudhania dhania. Tukua pole pole, tasabbur, taanni fil umur, ibhath, taakkad, tathabbat, kisha baadaye utazungumza baada ya kupitia marahil kama hizo. Ama mujarrad kukimbia kumdhania mwenzako, huenda hali yake ikawa ni hafifu kuliko hali yako wewe aliyokuibia, ambayo kwamba umeparaga mengi kwenye haki yake ambayo kwamba hustahiki kuyafanya. A'tikum mithal ala hadha. Kwa mfano, tajid wahid mathalan qaddara Allah amepata isaba, amefikwa na ain au hasad mubashara ni fulani. Mimi nilipokuwa natembea barabarani aliniuliza hali, lazima ni yeye tu. La haula wala quwwata illa billah. Wewe umeona ghaibu? Umejuaje jito lake ndo lilokusibu si jito la mwingine? Barabarani wewe umepambana na watu wangapi? Na hili ni jambo la ghaibu, na hakuna karina yoyote wala dalili yoyote kumshuku mwenzako. Hatia ni kwamba ulipishana na yeye tu, tayari huyu bwana ndo amenitia aini, huyu bwana macho yake ni mabaya. Uanze kuonya na watu, tahadharini na fulani, mimi amenisibu na ain, amenisibu na hasad wa ghairi dhalik. Hii suu dhann italeta maafa mengi kwa ule ndugu yako na kwa jamii, na pengine ikichunguzwa hata ni mambo takhmin, wewe ndio umemdhania ni yeye maskini, na pengine si yeye, huenda ni ainul jinn imekusibu aslan, hata si yeye, lakini wewe ushasimamisha ni yeye, ushajenga hukumu, ishaingia. Na yule akisikia wewe umemdhania hivyo atafanya chuki, atakuchukia, mtachukiana. Sasa itaingia tahasud, tabaghudh, tajassus, taqatu. Haya mambo yote aliyotaja Mtume kwenye hadith yatazalika kupitia kosa baya kama hili. Au mathalan utakuta mtu ameenda kwa raq, ataka kusomea ruqya, acha kimshika mkono tu, oh wewe una hasad. Sasa hasad huonekana mkononi, ama ain huonekana mkononi, labda haya mato ya majini ama mato ya makuhani, ni mato ya watu wawili. Lidhalik atamwambia wewe una hasad au una ain ama una sihir, na sihiri yenyewe ni mtu wako wa ndani wa karibu aliyokufanyia na ni fulani. La haula wala quwwata illa billah. Atoke huyu mtu kwa ule raqi, abebe chuki, aseme fulani ameniroga, fulani amenihusudu, asambaze, itokee qatia, itokee utesi, itokee chuki baina ya Waislamu. Sababu nini? Maneno ya huyu kuhani. Huyu si raqi, lugha ya kisheria huitwa kuhani, alladhi yatatalla umur almughayyabat Ati yastadillu bil mughayyabat ma'a umuri bil mahsusat, عنده شيء من الحس ati yastadillu bidhalik umur mughayyaba. La shakka huyu ni kuhani, huyu haitwi raqi. Sasa angalia mafsada aliyoleta. Wewe utatoka kwake, mtu wangu wa karibu ndio amenielekea hirizi, mtu wangu wa karibu ndio amenifanyia haya, uchukue dhana mbaya kwake, kumbe si yeye maskini, ni mambo ya makuhani. Fa baada dhalik ikajengea ahkam, kukazalikana chuki ndani, watu wakateta, wasisemeshane watu. Hapo ndipo shetani anapotaka. Kila ikiingia zaaza, kila ikiingia fitna baina yetu, hapo ndipo shetani anawinda, anatuwinda hapo. Fallah Allah ibadallah, ittaqullah, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na dhanna za haraka haraka mbovu, kudhaniana vibaya, hususan kwenye mambo ya ghaibu kama haya. Kwa nini unamdhania mwenzako ndo amekufanyia na hakuna karina, hakuna dalili, hakuna ishara yoyote? Nitasomea baada dhalik maneno ya hikma ya mmoja katika wanachuoni wa as-salafu salih. Haya maneno napenda tuzingatie. Tazameni maneno ya hawa watu, wallahi utataajab min fiqh haula as-salaf as-salih. Maneno ya al-Imam al-Hafiz Abu Bakr Abdullah Abu Bakr bin Abdullah al-Muzani, asema kutunasihi sote kama nasaha yeye nafsi yake na sisi waislamu wengine. Yaqul Abu Bakr ibn Abdullah al-Muzani, Bakr, si Abu Bakr, ni Bakr ibn Abdullah al-Muzani rahimahullah qala, sema iyyaka min al-kalami in asabta fihi lam tujar wa in akhta'ta fihi athimta. Iyyaka, na kutahadharisha, min al-kalam, kuzungumza maneno ambayo kwamba ma in asabta fihi lam tujar, na kutahadharisha usiseme maneno yale tukiyafuatiliwa yakawa ni kweli kama ulivyosema, lakini hupati thawabu. Tahadhari na maneno hayo ambao lau utayasema tukiangalia waqi ni ya kweli, yametokea kweli na ni kweli, lakini hakuna thawabu pale. Maneno kama hayo usiyaseme, tahadhari. Kisha akasema wa in akhtata, na ikiwa tumefuatilia yale maneno kama ni urongo sivyo, athimta, maneno haya utakufanya upate madhambi. Sasa maneno kama haya yakiwa ni kweli hupati faida, na ikiwa ni dhanna tu mbovu umeteleza utapata madhambi, basi haina haja kusema, tahadhari. Mwisho akasema wa huwa su'u dhannika bi akhika almuslim, ni ile dhana mbaya yako unaomdhania muislamu mwenzako. Tufaradhie kweli, mimi nimemdhania huyu mabaya, yakifuatiliwa ikaja ikabainika kumbe kweli mimi yale niliyosema kumhusu fulani, dhana yangu ilikuwa ni haki na ni kweli, hupati thawabu yoyote. Utapata thawabu? Hupati thawabu yoyote kwa sababu kuna kuumbua mtu. Na ikiwa ile dhana ni makosa, si yeye yale aliyofanya yale mambo na nikamdhania, basi nitapata madhambi. Sasa kumdhania dhana hiyo itakuwa ina faida gani? Ikiwa ni kweli na lile jambo le mtu analo kweli, itakuwa sipati thawabu kwa sababu nimetajasasa mpaka nikagundua aibu yake. Kwa hivyo hakuna faida yote utapata kuona aura ya mwenzako Muislamu. Hiyo ni ikiwa dhana ni ya kweli, imesibu kweli. Na ikiwa makosa huwa umemzulia ule mtu, basi athimta, utapata madhambi. La shaka haya maneno yatupa ibra. Utamwona mtu anamaliza masiku ati humdurusu mtu fulani, amfuatilia usiku mchana, amka naye, akilala naye, akiamka naye, akishinda naye, mwisho alileta natija, huyu bwana alikuwa anamdhania vibaya, kumbe kweli bwana nimempata ana kadha. Sasa faida gani kujua yale maaibu? Wewe utafurahi kwamba dhana yangu ilikuwa ya kweli, lakini kisheria hauna faida yote utapata. Ikiwa ni kweli lile jambo, basi hakuna ajira, na ikiwa ni urongo lile jambo, basi utapata wizr. Na la shaka almu'min alaqil huwa hafanyi mambo kama haya. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani lima fihi min alayati wadhikri alhakim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. أيها المسلمون، أنواع الظنون ودواؤه، aina za dhanna na dawa yake. يقول سفيان Ibn Sa'id Ibn Masruq al-Thawri rahimahullah, adh-dhannu dhannan, adh-dhannu dhannan, dhana ziko aina mbili, dhana ziko aina mbili, dhannun ithmun wa dhannun laysa biithm. Kuna dhana nyingine ni madhambi, kuna na dhana nyingine si madhambi. Na ndio maana Allah akasema inna ba'dha dhanni ithm, sio zote, ba'dha. Hii ina maana ikiwa dhanna ina karina, la shaka yeye haulaumiki madam kuna dalili ya wazi. Lakini kama hakuna karina yote, la yajuz, tutarudi kwenye uharamu. Kwa hivyo adhannu dhann, kuna dhannun ithm, nayo ni ipi? Fa amma dhannu alladhi huwa ithmun, dhana ambayo kwamba ni ile ya madhambi, falladhi yadhunnu dhannan wa yatakallamu bih, ni mtu amdhania muislamu mwenzake dhana hii kisha akaanza kuisambaza. Mimi namdhania, naona ni yeye tu, kuna mwingine. Kwa sababu lilipotokea ile tukio alipita ni yeye, mimi naona ni yeye. Sasa waanza kuzungumza, umwambie huyu, umwambie huyu, na hata hujamuona. Kwa hivyo ukitaka kujua dhanna ambayo ni madhambi ni dhanna gani? Ni hiyo. Amma dhannu alladhi huwa ithm falladhi yadhunnu dhannan wa yatakallamu bih, baada ya kumdhania ukaanza kuzungumza. Ukiulizwa umemuona? Sikumuona, lakini inavyoonekana yeye, manake pale mahali aingiao ni yeye tu, kuna mwingine anaingia au fihi kadha, la. Kwa hivyo wewe ushajenga hukumu ni yeye na ukazungumza, la shaka hiyo ni dhanna ya madhambi iliyokatazwa. Wa amma dhannu alladhi laysa biithm, amma dhanna ambayo kwamba si madhambi waruhusiwa kudhania, falladhi yadhunnu wala yatakallamu bih, ndiyo itaingia. Mimi nimeona tukio fulani ikaniweka shaka moyoni, bakisha moyoni tu, usiseme mpaka ujue hakika yake. Ukienda ukiitangaza, nimemwona fulani amepita mahali fulani, mkisikia kumetokea lolote, basi yeye tayari ushaingia kwenye adhannu su. Kwa hivyo wataka kujua dhabit, kipambanuzi ya kukupambanulia baina dhanna ya sawa na si ya sawa, ni kuzungumza na kunyamaza. Hadha dhabit alladhi dhakarahu hadha al-imam Sufyan rahimahullah rahmatan wasi'a. Mwisho kabisa nitataja dawa, tumalizie. Ni nini dawa itakao kukusaidia kuacha dhana mbaya? Kitu gani ufanye kitakusaidia usimdhanie Muislamu mwenzako mabaya? Iko dawa. Yaqul al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah rahmatan wasi'a. Asema Ibn Qudama rahimahullah, sikiliza haya maneno muhimu jiddan. Asema rahimahullah, mata khatara laka khatirun, mata khatara laka khatiru su'in ala muslimin, wakati wowote kikupitikia fikra mbaya juu ya Muislamu mwenzako, wakati wowote ukakaa mara ukaona moyo wako wamdhania mtu mabaya, ukifikia na hali hiyo, fayambaghi an tazida fi muraatihi wa tad'u lahu bil khairi, wewe endelea kumchunga na kumhifadhi yule ndugu yako asipotee, na endelea kumwombea. Wataka dawa, moyo wako mbaya, fulani onekana siku hizi amefanya mambo, huu mtu si mzuri, wewe muombe dua. Dawa ni kumwombea Mungu. Utamkasirisha yule shetani anayokuvivia wasiwasi huu, anayekwambia dhania. Kwa hivyo dawa nini? Wewe msifu na umuombe dua. Fa inna dhalika yaghidhu shaitan, jambo hilo humuudhi shetani, kwa sababu shetani atakaile dhana uibebe. Ukisha kuibeba ufanye chuki, ukisha kufanya chuki uanze kumfanyia ujasusi, shetani ataka hizo mambo zitokee. Sasa kila akikuletea fikra mbaya kuhusu mwenzako, wewe muombea dua, la la la, hadha rajul salih aslahahu Allah, wamsifu. Hii ndio dawa ya su'u dhann. Kwa nini? Kwa sababu itaonesha una salama sadr na ndugu zako, kifua chako kisafi na ndugu zako Waislamu, mpaka waombea Mungu wakati kwamba dhanna mbaya za kupitikia. Na hilo jambo ukilifanya, asema litamuudhi shetani, wayadfa'uhu anka, na shetani mpaka mwisho atakukimbia. Kila kikuletea fikra mbaya kuhusu ndugu yako, wewe muombea dua, shetani hatopenda, mwisho atakukimbia, atasema huyu bwana خلاص simwezi. Kisha akasema wa idha tahaqqaqta, na haya masala muhimu jiddan na sisi wengi bado hatujayafahamu. Sikiliza. Wa idha tahaqqaqta, ukisha kuhakikisha sasa, umefuatilia ukahakikisha, si dhana, sasa umehakikisha Hafwata muslimin, kwamba mwenzangu ameteleza. Sasa sidhana tena, nimefuatilia nikaona ni kweli ndugu yangu Muislamu ameteleza. Asema Ibn Qudama, fansahhu fi sirri, fansahhu fi sirri, mnasihi kwa siri, kwa sababu mambo ya aibu, ama mambo ya aibu utakwenda kutangaza. Umemwona mwenzako akifanya fahisha unaenda kutangaza? La, hadha safa, huu ni uchafu wa akili. Hakuna mtu anaona mambo ya aibu akaenda kayasema, huu ni mpungufu wa akili bila shaka. Lakini anaona aibu hustiri, akanasihi kwa siri. Kwa hivyo ndo akasema mnasihi kwa siri. Wa'lam, asema jua, anna thamarati su'i dhann, ni katika matunda ya su'u dhann atajassus, itakupelekea umfanyie ujasusi mtu. Fa innal qalba, kwa sababu moyo, la taqna'u bidhanni, moyo huwa haukinai kwa dhana. Ukimshuku mtu utakuta moyo wako wa kusukuma kwenda kumchunguza. Mimi wacha niondoshe hii dhana, ngoja niondoshe dhana. Ukaanza sasa kumfanyia ujasusi, hilo dhambi. Wamjanya ujasusi mwenyewe hajakuruhusu mchunguzi, amekuruhusu mwenyewe umfuatilie. Sasa waenda kwa chini chini wamchunguza, haya madhambi. Sasa ndo maana moyo ukidhania dhana mbaya inakusukuma kwenye dhambi la pili la kufanya ujasusi, sababu moyo haukinai na dhana, utahitajia ile dhana iondoke. Kisha sema bal yatlubu at-tahaqquq, atatafuta kuhakikisha lile jambo, fayashtaghilu bitajassus, ashughulike na kufanya ujasusi. Wadhālika manhiyun an, na ujasusi umekatazwa kumjasusi mwenzako, li'annahu yusilu, kwa sababu ukimfanyia ujasusi mwenzako itakufikisha ila hatki sitri almuslim, kwenda kuona aibu aura ya yule muislamu iliyostirika siku zote, ukaenda ukaipakura mpaka ukaiona. Kwa sababu gani maashara alhiba? Kwa sababu ikiwa mimi nimemdhania huyo ndugu yangu nadhana jambo fulani, nikienda kumfanyia ujasusi sitoliona lile langu tu, nitaona na mengine ambayo hata sijafikiria kwake. Kwa hivyo nitakwenda kumkagua, kumbe mimi nilikuwa namdhania hivi, kumbe kuna na hii, kuna na hii. Utafichua aibu nyingi za yule unayemfanyia ujasusi, na la shaka haya ni mabaya katika mabaya yanayoongezea su'udhan. Kwa hivyo ndo akasema itakupelekea kuondosha stara ya Muislamu mwenzako, walau lam yankashif, na ile stara kama hukufanya ujasusi na hujui mambo yake ya ndani, kana qalbuka aslam lilmuslim, moyo wako ungelikuwa salama na ule Muislamu ndugu yako. Lakini ulipokwenda kumpakura, utapata moyo wako sasa ushaanza kumchukia, ushaanza kumkata, ushaanza kwamba humpendi. Sababu nini? Ulifanya tajassus, ukaenda ukamjasusi mpaka ukaona aura zake. Thumma baada dhalik yakaja matunda sasa ya su'u dhann, umkate, mchukiane, umfanyie hasad, umfanyie wivu wa ghairi dhalika min al-umur. Na haya yako raainaha wa sami'naha, na kila mmoja yuwajua kwamba haya yako. Fallah Allah ya ibadallah, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Dhanna ambazo hazina karina yoyote, hazina dalili yoyote, hazina, la yajuz muislamu kudhania. Na hata ukaona dhanna ya akhi, uktum, ficha kwanza kwenye kifua chako mpaka mambo yabainike ni kweli. Ukienda kuzungumza sasa, wazungumza maneno pasina dalili, itakuwa ni masala ya dhanna, kuwadhania waislamu wenzako mabaya. Na hakuna hata muislamu mmoja anayesikia raha akidhaniwa vibaya. Nani anayesikia raha kudhaniwa vibaya? Basi usimfanyie mwenzako dhana mbaya, kwa sababu wewe mwenyewe pia huwezi kusikia raha ukiona watu nje wanakudhania mabaya, utaona vibaya. Kwa hivyo bil muqabil, hakuna kuwafikiria mabaya ndugu zako waislamu pasina hoja wala dalili yoyote. Fallahumma rzuqna husna adh-dhanni bil muslimin wajannibna su'a adh-dhanni bihim وطهر قلوبنا عن ذلك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وفك أسرانا. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين أجمعين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.